Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako.
Nianze kwa kukusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtazamaji ambaye umeketi mwanana kabisa kutazama kipindi cha Sisi ni Wazalendo kupitia televisheni ya Star TV. Bila shaka umekaa vyema kabisa, na mimi ni kuahidi tu kwamba nimekuja na dakika zangu 30 za kuhakikisha na kuonesha nia ya serikali iliyotimia katika kuwatumikia na kukutumikia wewe mtazamaji ambaye unatazama kipindi hiki, katika kuwatumikia Watanzania kwa pamoja. Mtazamaji, tumeendelea kujuza mambo mbalimbali ambayo yanadhihiri hapa nchini Tanzania, miradi mikubwa ya kimkakati ambayo imeendelea kutimizwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Bila shaka ni hali ya kutia moyo. Lakini mtazamaji, ni kujuze tu kwamba hivi juzi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kupitia tozo za miamala ya simu aliahidi ujenzi wa vituo 220 vya afya katika tarafa mbalimbali nchini Tanzania, na bila shaka kwamba jambo hilo limekwenda kutimia. Na nikujuze tu kwamba tayari mkoa wa Mwanza umepokea fedha bilioni 1.25, fedha halali kabisa za Kitanzania kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya katika tarafa 5 hapa mkoani Mwanza, jambo ambalo linatia moyo kwa Watanzania na kwamba kila ambacho tumeendelea kukitoa na kukichangia kimeendelea kutimia katika sura ya ambayo tunaishuhudia ya ujenzi wa vituo vya afya. Na hii ni nia tu ya kuendelea kuboreshwa kwa sekta ya afya kuendelea kuwa yenye tija na ambayo italeta manufaa kwa Watanzania. Mtazamaji, hapa nipo Idetemya, niko Idetemya kata ya Usagara, wilaya ya Misungwi. Mambo ni moto mtazamaji. Dhana ya ushirikiano baina ya wananchi na serikali si haba. Niko hapa mahala ambapo inajengwa kituo cha afya. Mtazamaji, niko hapa, wananchi wameitika kwa ajili ya kushiriki ujenzi ngazi ya msingi, na hapa ni wananchi pamoja na serikali iko hapa, kwa maana viongozi wa wilaya wako hapa, mkuu wa wilaya yuko hapa, lakini pamoja na hivyo uongozi wa mkoa kwa maana ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel naye ameshiriki ujenzi katika kituo hiki, ikiwa ni hatua ya awali kabisa kuweka baraka za ujenzi wa kituo hiki. Na bila shaka nikwambie tu kwamba fedha milioni 250 inakwenda kutimiza kituo hiki. Naitwa Sudi Shabani Mzalendo, karibu ushuhudie wananchi na serikali ambavyo wameitika katika kuhakikisha kwamba wanashiriki ujenzi wa kituo cha afya cha Idetemya.
Kwa vitendo, Tanzania inazidi kusonga mbele, kazi endelee. Nchi yetu ina ufahari wa kipekee.
Naam, ukweli wa hiki tunachoshuhudia leo ni dhamira ya dhati inayodhihirika moyoni mwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Hakika tunamtazama kuwa ni rais wa vitendo kutokana na kuishi dhima ya kuwatumikia Watanzania kwa moyo thabiti.
Kwa hiyo kama serikali pamoja na wizara tuna kazi ya kufanya.
Mara kadhaa imewekwa bayana ya kwamba kwa hali yoyote ile utimizwaji wa kiu ya wananchi ya kushuhudia maendeleo madhubuti kwa sekta muhimu nchini ni endelevu, haswa sekta ya afya na sekta ya elimu. Katika mkutano mkuu maalum wa uchaguzi wa viongozi wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT uliofanyika Septemba 27 mwaka huu jijini Dodoma, hotuba ya Rais Samia ilionyesha uwazi wa serikali ya awamu ya sita kupambania maendeleo ya sekta ya afya na elimu.
Nataka niwaambie kwamba kwenye masuala ya vituo vya afya na madarasa, maji na njia, hayo ndio masuala ninayoyapa kipaumbele kwa sasa. Wakati nimeingia nimekuta tarafa 250 kama na 50 hazina vituo vya afya. Nataka niwaahidi kwamba tarafa zote 200 na ambazo hazina vituo vya afya wanakwenda kupata vituo vya afya. Lakini uhaba wa madarasa, nimetoa maelekezo fedha tunayoikusanya kwenye tozo iende pia ikajenge vituo vya afya lakini na madarasa. Lakini nataka niwaambie nina kifedha kingine nimekipata pahali. Tunakwenda kumaliza madarasa yote yanayotakiwa.
Nikisema hivi, Tanzania oye! Haya, tukae.
Haswa huyu ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, mwenye dhamana ya kuliongoza taifa pasina kuteteleka.
Lakini fedha tuliyoipigia mahesabu itajenga madarasa 15,000. Na nikisema hivi sina maana kwamba halmashauri mnao fedha au wenye fedha nyingi hiyo fedha itakuwa exempted kwenye kujenga madarasa. Hapana, ni ile ambayo serikali kuu itatafuta na ile halmashauri. Kwa zile halmashauri zenye uwezo tutakwenda kushirikiana kujenga madarasa hayo 15,000. Kama alivyosema waziri, ikifika Januari mwakani watoto wote wote waingie shule kwa pamoja.
Hapa hatuna budi kumnukuu waziri mstaafu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bernard Membe. Anasema Rais Samia ni kiongozi jasiri na mahiri, anatosha kuiongoza Tanzania na ninamuunga mkono kwa kazi anayoifanya. Huyo ni Bernard Membe ambaye amezungumza kinaga ubaga mbele ya Watanzania. Bila shaka nia ya mama katika mtazamo wa kuisuka sekta ya afya kwa kujenga vituo vya afya 220 sasa inashuhudiwa dhahiri shahiri. Tayari mkoa wa Mwanza umepata fedha za awali bilioni 1.25 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya katika tarafa tano. Tunazungumzia bilioni 1.25 ni vituo vitano hivyo vya afya. Pengine katika mustakabali wa maendeleo ya sekta ya afya ni kwa namna gani Mwanza tumenufaika?
Nishukuru sana kwa mabadiliko haya makubwa katika sekta ya afya ndani ya mkoa wa Mwanza. Vituo vitano ndani ya kipindi cha miezi mitatu si haba. Hivi ni tunaongelea vituo vipya, na hii tumeelekeza kwenye tarafa ambazo hazikuwa na kituo cha afya kabisa. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa. Kilichofanyika, tulifanya kuainisha idadi ya tarafa, lakini tukafanya mapping kwamba ni wapi kwenye mahitaji makubwa zaidi. Kwa hiyo tunaenda kwa vipaumbele. Sasa hivi tumeanza vituo vitano, lakini mchakato unaendelea ili tuweze kupata vituo vingine zaidi. Na kimsingi tumeelekeza pale kwenye mahitaji makubwa, pale kwenye population kubwa ambako kwa sasa hivi kuna mahitaji, hakuna huduma za upasuaji, kwa sababu tunapoongelea vituo vitano hapa tunaongelea kuanzisha huduma za upasuaji katika vituo hivyo, na ndicho kipaumbele chetu kikubwa, kwamba akina mama, akina baba wote ambao wana mahitaji ya huduma ambazo wanahitaji upasuaji, huduma zote zipatikane hapa hapo, huduma ziwasogelee wananchi. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa.
Fedha tayari zimefika, ishara kuanza kutimizwa kwa azma hiyo, na ndiyo maana leo hii wananchi pamoja na viongozi wa serikali wilaya na mkoa wameamkia hapa tarafa ya Usagara wilaya ya Misungwi kushiriki zoezi la kujenga msingi, ishara kuunga mkono juhudi hizo. Hapa ni nguvu ya ushirikiano, ikiwa ni sehemu ya kutimiza nia moja tu ya ujenzi wa taifa la Tanzania. Ama hakika pamoja na maisha ya mara kadhaa kuwatumikia wananchi ofisini, lakini leo hii imekuwa ni tofauti. Umekuwa ni wasaa wa kushika jembe, chepeo na sururu, wote kutimiza zoezi la kuchimba msingi. Hapa haijalishi kuwa ni kiongozi wa ngazi gani, kubwa zaidi Ni kufanya kazi. Kama ambavyo nimekujuza, niko Idetemya kushiriki shughuli za uchimbaji msingi kwa ajili ya kituo cha afya ambapo ni fedha kutoka serikali kuu, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweka milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki. Na nimekujuza tu kwamba mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel ameshiriki shughuli za ujenzi. Sasa twende tukazungumze naye. Yeye ni miongoni mwa Watanzania ambao wanaweka alama ya ujenzi wa kituo hiki. Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi na iendelee.
Naam, pengine tunashuhudia leo umeshiriki na imekuwa ni kawaida yako ya kushiriki ujenzi sehemu mbalimbali.
Kuongea ni jambo moja, kutenda ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo tunapotoa maelekezo, lazima maelekezo hayo yawe yanaonekana katika utekelezaji. Kwa hiyo kubwa ni kwamba eneo hili katika kituo hiki cha afya ambacho tunakijenga hapa Idetemya na kata hii ya Usagara, tarafa ya Usagara, ni kwamba Mheshimiwa Rais ametupatia shilingi milioni 250. Kwa hiyo mimi nimekuja kushirikiana na uongozi wa hapa wa wilaya pamoja na wananchi kwa pamoja katika kujenga, kuanza kuchimba msingi kwa ajili ya ujenzi sasa huu wa kituo hiki cha afya. Kwa hiyo tuliona tuwai mapema na tufanye kazi kwa nguvu zote. Fahari ambayo napata kuiona ni kwamba tayari wananchi wamechimba msingi wao wenyewe, wanajenga mshikamano na kujua ni mali yao wanaijenga. Lakini pia unapopata fedha ukatumia na nguvu zako, una faida kubwa ya kubakiza akiba katika kile ulichokipata kwa ajili ya kuendelea kutatua changamoto ambazo bado huwa ni nyingi katika changamoto za miradi kama hii. Kwa hiyo kwa upande wa hapa, mimi ni wapongeze uongozi mzima wa hapa, na nimeona kwamba kuna wadau pia wameshajitokeza wa kusupply tripu za mchanga. Utaona mchanga mkubwa, lundo kubwa liko hapa, ni kwamba wadau wamejitokeza kusaidia. Serikali pia imeleta fedha, wananchi wote tumejitokeza kwa pamoja kuanza kuchimba msingi. Lakini pia nimesisitiza kuwa na timu imara ya usimamizi. Usimamizi wa karibu kwenye kila hatua ya jengo. Jengo linajengwa kwenye hatua mbalimbali. Unaanza kwenye msingi baada ya uchimbaji, ukimaliza msingi unanyanyua boma, unakwenda baada ya boma kuna hatua za upauaji, kuna hatua za mifumo ya maji, mifumo ya umeme, lakini kuna hatua za umaliziaji pakuja. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwamba jengo lijenge kwa hatua na kila hatua ifanyike tathmini. Na katika kila tathmini itoe mwelekeo wa kwenda kwenye hatua nyingine, ikiwemo udhibiti wa vifaa, ukaguzi wa jengo na kila hatua. Tumeona viongozi wakuu wakikaribua katika miradi mingi inakuwa inatudhalilisha. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kumekuwa na matumizi mabaya ya fedha, mradi ulioonekana ni mdogo, lakini kwa kazi inayofanyika hapa inaleta uzalendo, watu wanalipenda taifa lao, wanaendelea kuweka mshikamano hapa. Watu tumekunywa uji pamoja, sio jambo la kawaida hili. Mkiingia mahali hata kwenye ngoma mkacheza pamoja, kuna kujenga ule umiliki wa hili tukio. Kwa hiyo wananchi wote waliotumia nguvu zao hapa, kesho watauliza kazi imeenda wapi. Wana haki ya kuuliza, wana haki ya kuhoji, wana haki ya kuja na kuona maendeleo yao, kwa sababu fedha wameletewa wao na kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mimi jambo hili limetia faraja sana, mimi ni wapongeze watu wote hapa, lakini mshikamano mkubwa wa viongozi. Mwenyekiti wa halmashauri ya Misungwi amekuwa mstari wa mbele kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wenzake, amekuja amehamasisha pamoja na wataalamu wote wamekuja hapa. Uongozi wa wilaya umekuwepo hapa, uongozi wa chama umekuwepo hapa. Ni jambo jema na la kuigwa. Kwa mimi nimeona fahari kuwepo katika tukio hili la hapa, na tumehamasishana na kazi nzuri inaendelea kama unavyoona hapa. Hata jeshi letu la akiba nao wamesema wasiwe nyuma, nao waunge mkono, ni nguvu zao wanatoa, wanajitolea, lakini pia wakiongozwa na makamanda wazalendo wakijua kabisa Tanzania itajengwa na Mtanzania mwenyewe.
Naam, lakini pengine wapo ambao walikuwa wakidhani ni utani vituo vya afya 220 kwa nchi nzima. Leo Mwanza tunashuhudia bilioni 1.25 tunaipokea. Pengine tukitazama katika mustakabali wa maendeleo ya sekta hii ya afya, unadhani Mwanza ni kwa namna gani tumenufaika?
Ya kikubwa, naomba wana Mwanza kwanza tumshukuru Mungu ametukumbuka wana Mwanza, lakini pili tumuombee Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, analeta mapinduzi makubwa katika kipindi hiki cha awamu ya sita katika sekta ya afya. Kama walivyosema ni kwamba tumepata bilioni 1.25. Kwa hiyo ina maana Watanzania watakaonufaika kwa afya kwenye vituo hivyo ni wengi.
Kituo cha afya ni kikubwa, kinahudumia watu wengi, kinatoa huduma mbalimbali na za kitaalam. Kwa hiyo wana Mwanza, tena huu ni mwanzo, bado kuna mengi mengi mema makubwa ambayo yatafanyika kwenye mkoa wetu wa Mwanza, na naamini tuna haja ya kumwombea tu Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoliongoza taifa letu kwa uelekeo wa kipekee sana wa kimapinduzi.
Wanasema hatua kushiriki ujenzi wa mradi ni maana ya kupunguza gharama za ujenzi sanjari na kuwafanya wananchi kuishi umiliki na uangalizi wa kina kwa mradi husika. Hakika hii ndiyo dhana halisi ya kazi iendelee. Milioni 250 za awali za ujenzi wa kituo cha afya cha Idetemya, fedha kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan mwenye nia ya kushuhudia uendelevu wa sekta ya afya, hakika ni hali ya kutia moyo. Tunaambiwa hapa linajengwa jengo la OPD, kwa maana ni jengo la wagonjwa wa huduma za nje, ambapo wagonjwa sasa watakuwa wanapata fursa ya kuhudumiwa hapa na kuondoka.
Lakini kwa sasa hivi tunaendelea na uchimbaji wa msingi wa jengo la maabara la OPD ambalo ni kwa ajili ya wagonjwa wa nje. Kwa sasa unavyoona hapa kazi inaendelea na tunatarajia leo kukamilisha msingi na kesho tutachimba msingi wa maabara eneo hili ambalo tumeshasafisha tayari. Nafikiri kazi itafanyika kwa muda mfupi.
Lakini leo tumeshuhudia viongozi mbalimbali kutoka wilaya, kutoka mkoani wameshiriki na wananchi kuhakikisha zoezi hili linakwenda. Unazungumziaje hatua hiyo?
Hatua ni nzuri, watu wamehamasika, watu wamechimba vizuri. Kwa maana hiyo, ina maana badala gharama zitapungua, kwa sababu unavyoangalia hawa vijana ni vijana wa jeshi la akiba wamekuja hapa kwa ajili ya kushiriki na wao. Kwa hiyo kwa sasa kazi naona itaenda bila wasiwasi na tutachukua muda mfupi.
Pengine labda ujenzi huu leo umeanza na unatarajiwa utakamilika lini? Mtakabidhi lini serikali?
Mradi huu tunatarajia kukamilisha mwezi wa kwanza mwakani. Kwenye tarehe 10 tutakuwa tumeshakamilisha, jengo litakuwa linatumika, wananchi wanakuwa wanapata huduma
kwa majengo haya mawili.
Kwa majengo mawili, na endapo tutasave hela tutajenga jengo nani, tutajenga incinerator kwa ajili ya kuchomea taka.
Lakini imesisitizwa kwamba matumizi bora na majengo haya yatakayojengwa yaendane na thamani ya pesa ambayo imetolewa. Hilo umejipangaje?
Nimejipanga. Kwa usimamizi tuko imara. Tuna value for money itapatikana, ubora utakuwepo kwa sababu tutakuwepo eneo la kazi kwa muda wote unaotakiwa.
Unamwambiaje Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Sisi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunamshukuru kwa kuliona hili, kwa sababu jamii ya Usagara sasa hivi itapata huduma mbalimbali za kiafya kwa ukaribu zaidi, kwa sababu kulikuwa na changamoto, watu wanatembea umbali mrefu kutoka hapa kwenda Mwanza kupata matibabu, lakini kwa sasa watapata matibabu kwenye tarafa yao ya Usagara.
Naam. Asante sana. Na mtazamaji, tumetoka kuzungumza na msimamizi ambaye yeye kazi yake kubwa atakuwa anasimamia ujenzi huu, na kama ambavyo umemsikia kwamba jengo la OPD linajengwa, lakini baadaye litajengwa jengo la maabara ambalo litajengwa maeneo haya, ambapo litajengwa jengo la maabara kwa ajili ya vipimo mbalimbali, kwa maana ili kutimia azma ile ya kuwa kituo cha afya kilicho kamili. Tayari pamoja na milioni 250 ambazo zimetolewa katika eneo hili za ujenzi wa kituo cha afya, lakini Watanzania, wananchi wazalendo nao wamesema hapana, na hivyo kulazimika kuishika mkono serikali kwa kutoa mchango wao. Hizi ni tripu 10 za mchanga tayari ziko hapa, ni mchango kutoka kwa wananchi. Lakini ukiachilia mbali mchango wa tripu 10 za mchanga, wapo ambao wamesema hapana, wametoa eneo kwa ajili ya kupanua eneo hili na kujengwa kituo kikubwa kilichotukuka na ambacho kitatoa sasa huduma madhubuti kwa wananchi, hasa wakina mama wajawazito. Ile changamoto ya vifo vya mama na mtoto pengine sasa hapa inakwenda kusaulika, inakwenda kuwa ni ndoto. Mtazamaji, ukitazama kwa nyuma hapo, hiyo ni zahanati Ukitazama ndio zahanati ambayo ilikuwa ikitumika hapa Idetemya, na unaambiwa zahanati hii ilikuwa zinapatikana huduma ndogo ndogo, na hivyo wananchi wengi walikuwa wakilazimika kwenda jijini Mwanza au kulazimika kwenda Mitindo, makao makuu ya wilaya hii ya Misungwi. Lakini sasa kupitia nguvu na juhudi za serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba inakwenda kuboresha huduma za afya, pengine sasa kituo hiki kinakwenda kuwa ni mwarobaini wa changamoto hiyo. Kitazama jengo limezeeka kweli kweli, na hizo zilikuwa ni nguvu za wananchi, na hivyo serikali sasa kuja kuweka fedha hapa inakwenda kuonesha nia ya kushirikiana na wananchi na kwamba sasa kinakwenda kujengwa kituo kilichotimia. Zahanati iliyopo ilikuwa ni hali ya kuogofya na huduma hazikuwa zenye kiwango cha kuridhisha kiasi cha kutokidhi matakwa na mahitaji ya msingi kwa wengi hapa. Leo historia inakwenda kubadilika. Mkono wa mama Rais Samia Suluhu Hassan unatazama kuwa mwema kwa kuelekeza fedha ya ujenzi wa kituo cha afya. Ndiyo ni hali ya kutia moyo.
Nafikiri katika zoezi hili la ujengaji wa zahanati mimi nimelipokea vizuri, vizuri sana, kwa sababu tulikuwa tunateseka mno. Kwanza majengo yenyewe hairidhishi, huduma zenyewe ni hafifu. Unaona, mtu unaanza kupata uchungu, unakuja hapa unakuta labda mahitaji kamili hayapo, unaamua ukimbie Misungwi. Kufika Usagara umeshataitika, unaona, unajikuta hali inaenda vibaya. Kwa hiyo sisi zoezi hili wapendwa, tumelipokea na tumelifurahia sana.
Naishukuru serikali kwa kutupatia hizi fedha, kodi za wananchi, kwa kutujengea kituo cha afya. Kuta mama ana mimba kwanza ya miezi 5, unaambiwa hapa hatupokei, wanapokea mimba ya miezi mimba ya pili, ya tatu na ya nne mwisho. Mimba ya tano unaambiwa uende kituo cha afya. Tunashukuru itatusaidia mimba ya kwanza, mimba ya tano, mimba ya sita, wamama tutakuwa tunajifungulia hapa. Operation ndogo ndogo tutakuwa tunapata hapa. Tumefurahi mno.
Tumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, Mheshimiwa Rais wetu kwa kutupatia huu mradi wa milioni 250 kwanza ambazo zimefika kwetu, ambazo tunataka kuanza sasa, ambao sasa tunaanza ujenzi huu tayari. Na leo mkuu wa mkoa yuko hapa na timu ya wilaya nzima wako hapa kwa ajili ya uzinduzi wa ujenzi huu wa kituo cha afya Usagara. Sasa tunachoomba sasa, wananchi kama unavyoona wameitika kwa wingi kwa ajili ya uzinduzi wa kuchimba msingi pamoja na mkuu wa mkoa. Wananchi wako hapa wanajitolea uchimbaji wa msingi. Tunataka sasa hii kazi iende kwa wakati.
Sasa twende tukaungane na DMO, yeye ni mganga mkuu wa wilaya hii ya Misungwi, ambao wao wamepewa fedha milioni 200 kwa ajili ya kituo hiki, lakini kuna fedha nyingine kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya nayo wanayo. Twende tukasikilize yeye anasemaje kwa fedha hizi milioni 250 ambazo zimetolewa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, na leo tunashuhudia sasa shughuli za ujenzi zinaanza. Hii ina maana gani?
Asante sana mtangazaji. Kwa jina naitwa Dr. Clement Sobe Morabu, ni mganga mkuu wa halmashauri wilaya ya Misungwi. Kwa kweli tunamshukuru Rais awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tumepata pesa za ujenzi wa kituo cha afya. Tunazo tarafa nne. Tarafa tatu zina kituo cha afya na tarafa yetu ya Usagara ambayo haikuwa na kituo cha afya ndio ikawa imeelekezwa makao makuu ya kata kituo cha afya kijengwe, na kinajengwa katika kata ya Usagara ambayo ndio makao makuu ya kata ya tarafa Usagara. Hakika wananchi tutapunguza matatizo mengi ya wananchi ambayo kwa magonjwa yetu, hasa vifo vitokanavyo na uzazi, kwa sababu kituo cha afya kwa mwongozo kinatakiwa kiwe na theater, huduma ya upasuaji kwa mama wajawazito, hasa wakati ule yule anayeshindikana. Na kama unavyoona milioni 250 tulizozipokea, tumeanza na majengo mawili pamoja na kuchomea taka. Jengo la kwanza ni jengo la wagonjwa wa nje kwa linaitwa OPD, na jengo la pili ni jengo la maabara. Na yote hayo ndani ya miezi mitatu kufikia tarehe 10 mwezi wa kwanza yatakuwa yamekamilika.
Lakini pia tunashukuru serikali kwamba hata wilaya ya Misungwi pia tunajenga hospitali ya wilaya ambapo katika awamu ya kwanza tuliletewa shilingi milioni 500 za kujenga OPD pamoja na maabara pamoja na ya dawa, jengo la dawa. Lakini pia tumeletewa bilioni 1 katika mwaka wa fedha huu ili kuendeleza majengo mengine kwenda kukamilisha hospitali yetu ya wilaya. Tunashukuru sana sana sana. Sasa zoezi lililoko hapa, tunaendelea na zoezi la kuchimba msingi kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kituo cha afya katika tarafa yetu ya Usagara hapa katika kijiji cha Idetemya. Awali ya yote, kabla palikuwa hapana huduma hii muhimu, tulikuwa tunategemea hospitali ya Bukumbi ambayo ni hospitali ya Mission, na zaidi ya hapo wananchi walikuwa wanaenda either kupata huduma zao Mwanza au mpaka waende kule Mitindo hospitali ya wilaya ambapo ni mbali kama kilomita 30 mpaka kufika huko. Kwa hiyo kama viongozi wa wilaya, kwa hamasa kubwa ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tuliye naye, kwa kweli ni jembe, na kwa utaratibu wake alitueleza wakuu wa wilaya tutakapoanza hii kazi tumwalike na yeye ili aweze kuja kushiriki pamoja na wananchi. Lengo ni nini? Ni kuwafanya wananchi wawe na ownership kwamba hii mali ni ya kwao. Kwa hiyo tutashiriki pamoja kuanzia kwenye kuchimba msingi hadi ujenzi, hatua za ujenzi mbalimbali zinavyoendelea.
Baada ya shughuli za uchimbaji msingi, ukawa ni wasaa mwingine wa kukaa kitako maalumu kwa ajili ya kifungua kinywa, nacho baadaye kikapisha na saa muhimu kutoka kwa mkuu wa mkoa. Imebainishwa usimamizi wa uwazi wa mradi ni shabaha ya ukamilifu uliotukuka na kuepusha ubadhirifu wa fedha.
Kwa hiyo mtendaji wa kijiji yuko wapi? Umenisikia mtendaji? Hii usimamizi ni wa wazi. Kama ni tipu za mchanga zimekuja, unamwita kiongozi wa chama na ile kamati ya usimamizi, tunalikagua lori, mchanga umejaa au uko nusu, tunataka ujae. Hilo gari lina ujazo gani? Tunaandika. Chipu unatuletea ngapi leo? Tipu 5. Tuko hapa tunakaa, tunaelewana, tunaandika. Yani tunakwenda wote pamoja kwenye mradi kabla ya kuanza hata ujenzi. Tunajua mchanga uliokuja ni huu, lakini tushukuru Mungu tumeshapata wazawadi. Kokoto zitakuja, kwa sababu kuna wakati wa ujenzi tunasema kokoto ni tipu 10, zinakuja 5. Mradi unakwenda ukaribia kuisha, ripoti inaletwa, unasikia naomba kuwasilisha hiyo ripoti. Huku chini vitu vimetengenezwa, hatuoni thamani ya fedha. Kwa hiyo hapa lazima tukabane, tunaelewana vizuri. Kwa hiyo timu ya usimamizi iwe imara, mkurugenzi hakikisha wataalamu watakaosimamia hapa kila kitu kiwe sahihi. Tunakwenda hatua ya kwanza, tujiridhishe matirio yote yaliyopatikana yako sahihi, tumethibitisha. Kinachofuata ni usimamizi. Hata cement lazima mtu wa store, kamati zile za mapokezi ziundwe, mkurugenzi, kwa mujibu wa sheria ziundwe, zisimamiwe. Kuna daftari, simenti imetoka ngapi store, na fundi utakayekuwa umesimamia ujenzi, nimeambiwa yuko hapa, yuko wapi fundi au ameshatoka? Upo hapa. Wewe uwe na daftari lako la kujenga. Simenti ikipotea humu ndani, na wewe tuone daftari lako kama simenti iliyotoka ndio nayo uliotumia, kwa sababu kuna wakati zinatoka simenti 3 4, wewe unaletewa moja, kitabu kinaandikwa, wewe unaambiwa umetumia simenti ngapi, wewe usifahamu. Lazima ufahamu. Hali ikivurugika tunakuvuruga na wewe. Umeelewa vizuri? Hii pesa ni ya nchi, kodi za wananchi tumeletewa na Mheshimiwa Rais, ni pesa ambayo sio ya kuchezea.
Ni kweli ni muhimu usimamizi bora ili kuendelea kuipa nguvu nia ya serikali ya kutimiza kwa Watanzania, wakati ikiwa ni sehemu ya kutafakari mafanikio yanayotimizwa na serikali kwenye sekta ya afya. Suala la chanjo ya ugonjwa wa Uviko 19 likagusiwa ikiwa ni sehemu ya serikali kuthamini afya ya wananchi wake kwa kujikinga na virusi vya korona.
Niwaambie wana Misungwi mlioko hapa, kwanza kwenye kampeni ya kuchanja ninyi ni watatu kwenye mkoa, kwa hiyo niwapongeze kwanza, watatu. Kwimba wanaongoza, wameanza kuelewa. Kwimba kama jana wamechanja karibu watu 500. Kwimba kuna wamoja wamechanja 100, Kuimba, alafu na Magu wameanza. Magu walikuwa wanakimbia, lakini sasa hizi wamefika mpaka 300, wamesema ngoja tuchanje kabisa. Yaani huko hapo wewe mzee mwenzangu unasubiri, unasomesha watoto, unasema hawa watafika chuo kikuu ni leo wajukuu. Ukikutana na corona huko nusu kwa nusu kuona wajukuu. Kwa mimi nikushauri, fanya maamuzi, uchanje, uone watoto wa watoto wako, uone kizazi chako. Elimu imekuwa nyingi, hata Waswahili wanasema miruzi mingi hufukuza mbwa. Wewe kila mtu ni msemaji wa nani? Wa chanjo. Kila mtu ni msemaji. Wasemaji sahihi wa afya ni hao waliovaa nguo nyeupe, huyu daktari, hao ndio wasemaji sahihi.
Niwapongeze sana wananchi wa mkoa wa Mwanza. Mwamko ni mkubwa. Tangu tuanze tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2021, mwitikio umekuwa ni mzuri. Sasa hivi tunakoelekea ni kuzuri. Kila siku takwimu zinapanda, yani inatupa faraja. Kila siku takwimu zinapanda. Na kama viongozi wote ambavyo wameelekeza na kwa jinsi tunavyoendelea, kazi yetu ni kuelimisha. Kazi kubwa tunayoifanya kama wataalamu kuelimisha na kushawishi. Tunafarijika kwamba tunapowaelimisha wananchi wanatuelewa, takwimu za siku hadi siku zinapanda. Tuliletewa chanjo takriban dozi 90,000. Sasa hivi tunakoelekea ni kuzuri, mwitikio ni mkubwa. Nizidi kuwapongeza na kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Mwanza na kutia rai kwamba waendelee kujitokeza zaidi, kwa sababu hapa tunaongelea maisha, tujitokeze kupata hizi chanjo. Lakini vile vile nishukuru sana viongozi wetu wa juu, tukiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, amekuwa ni kinara katika uhamasishaji, na sisi wataalamu tukiwa nyuma yake tukifafanua masuala mbalimbali ya kitaalamu. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza sasa hivi tunaenda vizuri, tuna kasi ipo, tukishirikiana nyewe wanahabari kwa jinsi ambavyo mnaendelea kuelimisha, tunawapongeza, tunawashukuru wananchi wetu wa mkoa wa Mwanza.
Pengine una ujumbe gani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Maana ni mambo makubwa haya ambayo anayafanya kwa muda mchache.
Kikubwa kwake ni shukurani, tunampa shukurani nyingi kwa jinsi ambavyo anaendelea kutuongoza, lakini kubwa zaidi tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kumpa maono, aendelee kutusaidia, tuendelee kuwa naye ili aweze kutupeleka mbele zaidi. Anakotupeleka tunaona kweli ni kuzuri, basi wote tuko macho, tuko masikio wazi kuweza kupafikia. Tunajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, tunamkabidhi kwa Mwenyezi Mungu kiongozi wetu ili aweze kutufikisha salama. Lakini jinsi tunavyosafiri, tunasafiri vizuri mno, anatupeleka vizuri.
Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo, kuijenga nchi yetu kweli kwa vitendo.
Tumetoka kuzungumza na Dokta mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza, kama ambavyo umesikia kwamba namna gani mkoa wa Mwanza tunakwenda kunufaika na hatua kubwa na nia ya serikali hasa katika kuboresha sekta ya afya kwa kutoa fedha bilioni 1.25 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vitano vya afya. Mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo, kwa niaba ya wenzangu kutoka jijini Dar es Salaam niseme bye bye, kila la kheri. Usiache tu kuendelea kufuatilia vipindi hivi vya Sisi ni Wazalendo.
Inaendelea.